Unazaje? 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 Kuwatusi wazazi eti kisa muziki nipepeshe, wamangani sina upa yako nazungukwa na mbwa kali, unajona jeuri.
Mtazamaji wa Bin K TV, tunamaliza sherehe ya wakina mama na ndo tuko hapa kwa kingoni kabisa, na hapa tuko na ndugu yetu ambaye atatutambulisha majina yake. Jambo.
Jambo jambo, habari ya saizi?
Ni nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Shadrack Mule, ndio jina langu.
Asante sana Shadrack Mule. Unaweza kutuambia nini ambacho kimekuleta hapa Las Vegas kwa siku ya leo?
Kwanza natokea Boise, Idaho, nilikuwa Las Vegas kwa sababu ya kusherehekea sherehe ya wamama na nilikuwa nawaandalia nyimbo special kwa ajili yao. Nafikiri umesikia nimelirizi pale. Yeah, ndio kusema.
Asante sana. Pole sana kwa safari na asante sana kwa kuja kujumuika pamoja nasi na kusherehekea wakina mama. Tofauti na kuja hapa, unashughulika na kazi gani?
Mimi ninafanya kazi ya ushonaji, nashona nguo.
Nimesikia umeimba pale mbele, sijui una kazi ya kuimba ama?
Niko na kazi aina tofauti tofauti, kwa hiyo hii ya kuimba ni sehemu ya kazi ambazo nazifanya, na kinyume na hiyo nashona. Yeah. Kwa hiyo mimi ni mwimbaji ambaye ninaimba nyimbo za Injili na nyimbo za, yani iko kigospel sana kivile. Kwa hiyo kigospel naweza nikasema kuna kumwimbia Mungu, na kwa sababu nyimbo nilimba hapa sio ya Mungu, ni ya kuwasifu wa mama. Kwa hiyo ninaweza nikawasifu wa mama, wa baba, lakini sasa nasimamia ngambo ya gospel kumwimbia Mungu.
Ni changamoto gani ambazo unazipata katika uimbaji wako wa gospel?
Changamoto zipo tena nyingi, kwa sababu utaimba kitu watu watasema mbona huyu haimbi kama fulani, huyu anaimba iko tofauti kabisa, kufanya kitu kama vile mtu mwingine inakuwa vigumu ngambo yake. Unaona sasa nakuwa najitahidi kufanya kitu kifanane na watu wengine, kwa sababu kienda mbele kipokelewa kama gisi kinapashwa kipokelewa.
Ni mapato gani ambayo umeshapata kwenye uimbaji wako wa gospel?
Hiyo ni private ndugu, no comment.
Kwa nini private? Na tunataka watazamaji wako na mafriends wako watake kujua kabisa kipato gani ambacho umekipata katika uimbaji wako.
Kwanza watu kama vile fans wangu wamenipokea mimi nikiwa sina kitu. Sasa kwa nini nikipata kitu niwaonyeshe tu nilipata hiki?
Tumeona watu wengi sana ambao wanafanya hivyo kwa kushukuru wa France, wakipata kitu wanashukuru wa France kwamba katika uimbaji wangu nimefanikiwa kupata hivi, na ndo tunataka tujue kwamba umefanikiwa nini katika uimbaji wako.
Kufanikiwa kile ambacho nimekifanikiwa siwezi nikakisema nimefanikiwa hiki. Lakini ikitakiwa au ikifika nafasi au wakati wa mimi kusaidia watu kupitia kipato ambacho nimekipata kwenye mziki nitawasaidia, lakini sitawaambia nilipata hiki.
Okay, ni mapokeo gani ambayo umeyapata katika uimbaji wako?
Kila kitu mwanzo ni kigumu. Kwa hiyo kulikuwa ugumu fulani ambao ulikuwa, lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mungu naeleweka kile ambacho nilikuwa nakifanya.
Vizuri sana. Hii ni Bin K TV na inapatikana hapa Las Vegas na Sioux Falls. Kwa hiyo unaweza kutuambia neno gani la mwisho ili wafriends wako wapate kuelewa na Bin K TV, wafriends wa Bin K TV?
Hii ni Bin K TV.
Yep.
Okay. Yeah, kinitambia wafans wangu waweze kufuatilia kila kitu ambacho mtakuwa mnaki update kwenye
Bin K TV.
BKTV, kwa sababu kupitia kufuatilia kipindi hiki kinapitika kwa hii BKTV wataendelea kupata vitu vingi. Na kingine nasema kwanza asante kwa sababu nilikuwa sikujui na inawezekana ulikuwa unijui, lakini kufuatana kazi hii ya sanaa imeweza kutukutanisha nafasi moja. Kwa hiyo hiyo niseme asante kwanza.
Vizuri sana. Na asante sana kwa time yako. Na kitu gani ambacho umekipata hapa na ambacho hutakisahau kabisa katika maisha yako?
Ni vitu vingi kwa sababu kuna watu wengi ambao nilikuwa siwajui. Kwa hiyo kupitia kuimba yangu hapa nimeweza kujuana na watu wengi ambao nilikuwa siwajua na sikuwa tarajia kama nitawajua. Kwa hiyo mimi nasema tu asante kwa kila mmoja ambaye aliweza kujumuika hapa na kuenjoy kwa kile ambacho nimekileta mbele ya kina mama. Unajua wamama ndo wamama hao ndo mama zetu na hao ndo dada zetu. Kwa hiyo inabidi tunawasupport kwa kila kitu. Ila nitasema kikubwa kwa wakazi wa Las Vegas waweze kufuatilia kila mtandao wa kijamii ambao unautumia, kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja tofauti na hii project umesikia hapa, kuna vingi sana.
Labda tu tukuulize kuhusiana na majina yako ambayo unatumikisha katika mitandao ya kijamii hususan YouTube, maana watu wataangalia kazi zako kwenye mtandao wa YouTube, Instagram, unatumikisha jina gani?
Ku mitandao yote natumia jina moja, Shadrack Mule. Ina spell Shadrack Mule. Kwa hiyo ukienda kwa Facebook utapata hiyo jina, ukienda kwenye Instagram ni hiyo jina, kwenye YouTube everywhere utapata ni hiyo jina.
Vizuri. Vizuri sana. Na labda tu tukuulize, na mtu akipenda kufanya kolabo na wewe ni hatua gani ambayo anaweza kufanya ili kufanya kolabo na wewe?
Kufanya collab na mimi havihitaji vitu vingi sana kivile, lakini kwanza tusikilizane, kitu tunakifanya kina faida gani, au kile ambacho kinye mie nataka nifanye na wewe kinakufaa, na kama kinakufaa tutatengeneza. Kama kiona wewe unataka tufanye, kama kinanifaa mimi kuwepo, tutafanya kazi.
Vizuri sana. Kwa hiyo unaweza kuwapa watazamaji namba yako ya simu ili kwa wakitaka kutafuta kufanya kolabo ama kazi zozote zile, kwa maana umesema uwe mshonyaji na vitu vingine vyote ambavyo unafanya, unaweza kutuambia namba yako?
Namba yangu ya simu iko 208 601, oh sorry, iko 208 602 8421. Hiyo ndo namba yangu ya simu ambayo naitumia kwa sasa hivi. Kwa hiyo popote pale utanipata. Namba ya simu ya kawaida ni hiyo hiyo, namba ya WhatsApp ni hiyo hiyo.
Vizuri sana, ndugu yetu ameweza kutupatia namba yake ya simu ukitaka kumtafuta kwa sababu ya kolabo. Ni mwimbaji wa gospel. Ukitaka kumtafuta kwa sababu ya uimbaji wa gospel, tayari ameshatoa namba yake ya simu, na unaweza kumwangalia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube, na unaweza kwenda ukasubscribe kwenye channel yake ili huo unapata kila kitu ambacho atakituma kwa wakati. Asante sana ndugu yangu kwa time yako na kwa kupotezea muda wako. Asante sana.
Haina shida. Asante pia kwa muda wako, kwa sababu mpaka sasa hivi nilikuwa sitegemei kama ungekuwa kuniuliza, unaona. Kwa hiyo mimi nasema tu asante na kazi njema kwa BKTV.
Asante sana.
Yeah, okay, utazidi ndugu. Mimi kule kutovala kawaida.
Ndugu mtazamaji, tulikuwa na ndugu yetu ambaye ni mwimbaji wa gospel ambaye ametokea pale Idaho Bohazi, na ni mwimbaji mzuri. Ukitaka kumfuatilia tayari ameshatupa majina yake, na tumesikia uimbaji wake ni mzuri kabisa na ambao umependeza. Na ukitaka kutupata sisi, andika BNK TV utatupata. Na acha tumshukuru Kiza Junior ambaye anatufanya tung'are zaidi, ambaye yuko nyuma ya kamera. Asante sana.